Leo nakukumbusha wewe dada ambaye ndoto yako ya kuolewa ni kama vile inayeyuka kila siku. Mpenzi wako tangu aanze kukuahidi ndoa unachoka sasa. Unapoteza matumaini ya ndoa, humwamini tena na hakuna wakati unatafuta mbadala. Na moyoni mwako unajisemea kabisa, da, akitokea mtu mwingine serious wa kunioa na achana kabisa na huyu mtu. Sikiliza, ninafahamu hali unayopitia. Unaweza ukatamani pengine atokee mtu aliye serious ambaye anaweza akatimiza ahadi, lakini cha ajabu hakuna mwingine anayejitokeza. Nataka nikuambie jambo moja kwamba Mungu analijua hitaji la moyo wako, ila kila jambo kwake kuna majira na nyakati. Analolipanga yeye Mungu sio hilo unalolipanga wewe. Ninamkumbuka rafiki yangu mmoja nilisoma naye, aliahidiwa kuolewa mwaka 2013, lakini ameolewa mwaka jana 2020. Ni miaka 7 imepita. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati ambapo mwanadamu unapanga, lakini kuna wakati ambao Mungu ameupanga. Hata kwako itatimia tu, uwe na subira. Mambo mazuri hayataki haraka. Tumia muda huu kujiandaa vizuri, jiandae vizuri kuwa mama. Jiandae kwa kumsoma mwenzio, ujue anapenda nini, ujue anatarajia nini kutoka kwako. Tumia wakati huu ambao bado ahadi hazijatimia, sio kuumia bali kujitia moyo na kumtia moyo mwenzio, kuendelea kupambana na maisha. Onesha kwamba wewe upo kwa ajili yake na umthibitishie kwa vitendo kwamba akikuoa wewe atakuwa amefanya maamuzi sahihi. Unajua kuwa kutamani ndoa ni jambo moja, lakini kujiandaa na ndoa ni jambo jingine. Ni wangapi wameolewa mapema, wamekimbilia ndoa, lakini miezi miwili ndoa zimewashinda. Na wewe usiwe kama hao. Muda huu umepewa, fanya maandalizi mazuri, dress vizuri, ongea vizuri, jifunze kuwa mwanamke mzuri, fanya mazoezi. Umepewa muda wa maandalizi huo. Usijikoseshe raha eti kwa sababu unahudhuria sana ndoa za wenzio. Wakati utakapofika hakuna mtu atazuia ndoa yako. Usifosi mambo ambayo pengine kwa baadaye yanaweza kufanya uje ujute. Wacha mimba ikomae yenyewe ndipo uzae. Usiangalie marafiki zako ambao wameshaolewa. Usiangalie kwa sababu Mungu kila mmoja amempangia njia yake. Usiwakasirikie wanaokupa kadi. Jambo moja nataka nikwambie kwamba endelea kuwachangia harusi zao, kwa sababu mwaka huu na wewe watachangia harusi yako kiroho safi kabisa.